Wakazi wa kata ya Msogezi wilayani Ulanga mkoani Morogoro wamesema kwa sasa wanatarajia uchumi wao kukua kwa kasi baada ya kukamilika kwa daraja katika Korongo Korofi ambalo lilikuwa likikwamisha shughuli za kiuchumi katika maeneo hayo. Kukamilika kwa daraja hili kutounganisha mawasiliano kati ya wilaya ya Malinyi na wilaya ya Ulanga, ambapo awali kutokana na changamoto ya kukosa mawasiliano baina ya wilaya hizo kuliwalazimu wananchi kutumia gharama kubwa kusafirisha bidhaa zao. Kando na kukamilika kwa daraja hili, vilevile wananchi hawa wameondokana na adha ya ubovu wa barabara ambayo ilikuwa ikiwakumba kwa kipindi kirefu, ambapo Mwenge wa Uhuru umeweka jiwe la msingi na unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Septemba mwaka huu, barabara ambayo inaunganisha vijiji vya Msogezi, Majengo na Mafinji.
Changamoto ya barabara kwa kweli sisi kwetu tunashukuru sana. Tena tunashukuru serikali kwa sababu kwa kipindi cha nyuma kwa kweli tulikuwa tunapata adha kubwa sana tena sana. Yaani inatulazimu mpaka saa nyingine kusafiri na abiria kutoka hapa kwenda wilaya ni Ulanga, inatubidi tutoe karibu hata 30,000 mpaka 35. Naona. Lakini kwa sasa kwa kweli tunashukuru. Na wananchi kwa kweli yani wamefurahia sana huu mradi kufikia hapa ulipo. Kwa kweli kwa kipindi cha nyuma kutokana na tatizo la barabara, miradi mingi ilikuwa imefeli kwa sababu tulikuwa tunapata adha kubwa kutokana na yani tunalazimika kubeba kwa kichwa aidha bidhaa zile au malighafi ambayo inafika kwenye miradi hiyo. Kwa hiyo muda mrefu tumeteseka kwa ujumla, lakini kwa sasa tunashukuru kwamba kidogo barabara imekuwa nzuri na imetengenezwa kwa kweli kwa kiwango ambacho kidogo kinavutia. Kwa hiyo hata wananchi au sisi wenyewe tunaoishi hapa tunafarijika.
Kuchochea ukuaji wa kiuchumi kwa vijiji ambavyo vitapitiwa na barabara hii. Mbili, itakuwa njia mbadala kutoka Mahenge hadi Iragua na kisha wilaya ya Malinyi. Tatu, kurahisisha upatikanaji wa huduma za kijamii, kiuchumi kutoka vijiji hivyo hadi Mahenge ambayo ndio makao makuu ya wilaya ya Ulanga. Mradi huu unagharimu jumla ya fedha za Tanzania shilingi milioni 562,346,000 tu, kwenye bracket 562 562 milioni 346 elfu, ambapo fedha zote ni kutoka serikali kuu.
Mwenge wa Uhuru umefika katika wilaya ya Ulanga na kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo, ambapo kiongozi wa mbio hizo kitaifa ameonyesha kutokuridhishwa na utendaji wa baadhi ya wataalamu waliopewa dhamana ya ujenzi wa miradi hiyo baada ya kubaini mapungufu ya kiufundi katika kituo cha afya cha Iragua na madarasa manne ya shule ya sekondari Mahenge.
Katika utendaji huu wa kazi kuna watendaji wengine wadogo wadogo huku chini huku, au ndio wanafanya mambo yasiende sawa sawa. Yaani hao ndio wanamsumbua. Maana hizi kazi ndugu zangu ni tunafanya kama timu. Na kwenye timu huwezi kucheza peke yako, ukashinda mwenyewe, ukadaka mwenyewe, haiwezekani. Lazima ufanye kazi na watu. Sasa hao watu wengine wanaofanya nao kazi, hao ndio wanatusumbua. Tumeshaelekezana. Tumeelekeza mradi ujengwe na ukamilike kwa wakati.
Jambo kidogo ambalo tunatakiwa kulipokea kama changamoto. Pesa milioni 250 ambayo inakuja hapa ni sawasawa na pesa ambayo inapewa wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo changamoto ambayo tunakutana nazo sisi hapa, bei za vitu inakuwa ni tofauti na bei za Dar es Salaam, lakini usafirishaji wa kuleta material maeneo yetu yanakuwa ni magumu. Kwa hiyo tunajibana sana kuhakikisha kwamba tunamiti vigezo vya kukamilisha mradi wetu. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo tunaikuta. Kwa hiyo tukuombe na wewe ichukue kama changamoto kuipeleka kwa Mheshimiwa Rais, waone ni jinsi gani wanaweza kuangalia hizi wilaya ambazo ziko mbali na jiografia ya material yanakotoka, ili tuone na sisi tunaweza kumiti vigezo ambavyo kama wanavyomiti watu wengine.
Zaidi ya shilingi bilioni 1 zimetumika katika ujenzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo wilayani Ulanga, ikiwemo miradi ya elimu, afya, maji pamoja na miundombinu ya barabara. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.